Welcome to
Bangu Radio, Kenya's online favorite radio.
Wagwan, welcome to Bangu Radio. I go by the name Arigo, half man, half amazing. Na leo tuko kwenye Pasaka na niko join na one of my amazing friends ndani ya Bangu Radio. Wacha wajiintroduce, alafu tupige story moja mbili tatu tukiwapeleka na rada. Boom boom.
Yo yo guys, hey. Mimi naitwa Otorokei, ama comedian. Nafanya vitu mingi, niko na shughuli za pilika pilika za pale na pile. Yeah man.
As always, your favorite presenter in the building, Dramatic Dida. Niko locked. Welcome guys.
Kitu watu wajui, Drama ako njaa. Next time wacha nikwambie, kuja mapema. Wakisema lunch ni saa 7, usikuje saa 9, utahata.
No, ni kama unataka tupashane.
Wacha tuingie, let's dive in the topic. So lately kuna Dem wa Facebook, your good friend.
Yeah.
Kuna Obinna, your good friend.
Exactly.
Kuna Kartelo pia ni mkora wetu Kayole.
Okay.
So tulikuwa tunaangalia the effects ya brand between these two brands juu Dem wa Facebook alikuja akaleta show yake na akajaribu Prophet BabaKaunty, unaona tena akaleta kuna huyu boy fulani anaitwa Swings Mauno, ni Swings Mauno, unaona wako na show yao, I think imeenda season 1, ilikuwa ni Umbea, na the same same Umbea I think ndio pia nani ako nayo, anaitwa nani boys wetu, Oga Obinna na Kartelo, ni jina tu Zabe, but content wise, script wise, kila kitu ni same.
Yeah. Kartelo.
Sasa chemistry, na tunataka kuona the impact between yenye imeleta, kuna wenye ime work for them na kuna yenye haijawakia. Sasa kabla tufike hapo kwenye yenye imewakia wasee, wewe unaonaje?
Okay, first thing, kubadilisha wale watu ambao unafanya nao, one, inaweza leta positive impact ama negative impact because kuna kwa hii dunia usiaiamini kwamba kila mtu anakupenda. Wakati Dem wa Facebook alikuwa pale, ya watu walikuwa naipokea, but kuwa 100% kwamba kuna watu wengine walikuwa tu wanamchukia bila sababu. Hata ukimuuliza unachukia Dem wa Facebook juu ya nini, hawezi kupea reason, unaona? So utapata kuna watu wengine walijoin after Dem wa Facebook kutoka na kuna wengine walitoka after Dem wa kuna tu wale die hard wanasema, ah, mimi naye kama Dem wa Facebook ametoka Obinna, mimi pia nimefanya nini? Nimetoka.
So na wacha niulize hivi, hata Dida nataka nisikie you say. Sasa hapa tunaangalia chemistry. Tuone, ndio maana sisi tuko hivi watatu tuko na chemistry. Do you think chemistry ya Oga Obinna na Kartelo is working na chemistry ya Dem wa Facebook na nani anaitwa nani na Prophet ama Swings Mauno, ama wangebaki tu wao wao kiwao?
Okay, from what wacha kwanza nianze kusecond opinion ya my bro hapa. Amesema si kila mtu ataishi kukupenda. Si ni ukweli?
Very true, very true.
And chemistry ya Dem wa Facebook na Oga Obinna ilikuwa inaingiana. That's a fact. We have to agree.
Correct.
Na ukikuja tena uangalia Kartelo na Oga Obinna bado is still perfect. Si ni ukweli?
Yo. Wewe ndio tunajua, wewe ndio unatuambia.
Definitely hiyo ni kitu iko kwa ground. Unaona venye Kartelo ako hyped, una feel hiyo energy yake, like unaona venye wana cooperate na Oga Obinna, una feel it's something that can be productive, unaona. And hapa pia tunaangalia pia numbers, unaona. The same way amesema kuna wale watu Dem wa Facebook akiingia waliingia.
Aliingia.
Dem wa Facebook akitoka kuna watu wale madiehard walitoka na ye, walitoka na ye.
Walienda kwa channel ya Dem wa Facebook.
So pia saa zingine unajua kwa social media world ina depending in how people perceive you, venye watu watakuchukua.
True.
Kuna mtoto atakupenda without any reason na kuna mtu atakuchukia without any reason.
Very true.
Yeah. So for now mimi nitakubaliana hiyo yake na Kartelo. Mimi I'm in support of it.
Oh, yake na Kartelo ina work.
Very bad.
Chemistry iko sawa.
Iko juu, iko top.
Na Dem wa Facebook na BabaKaunty na Swings Mauno the other same.
Ilikuwa inaingiana pia, but pia tunaangalia kuna some factors pia tutaangalia which some I may not mention, zinaweza kuwa negative, but mi siwezi kataa, ilikuwa inaingia.
So it was a perfect combination.
It was.
Hata saa hii sasa unasema selection ya Oga Obinna is still perfect for Kartelo.
It's still perfect. It's still perfect.
Na tebu wacha niulize, this goes to Otoro K. Otoro, tebu tuambie, Walikuwa wanasema kuna mahali fulani walikuwa wanasema mwingine anatumia nyota ya mwingine. Dem wa Facebook Kuna nyota. Ndio unapata ukiangalia the previous videos za zilikuwa zinapiganga 200,000, 300,000 in less than 2 days, lakini sasa unapata wana shoot. Kila mtu aende ni research, angalia kwa unaweza enda kwa YouTube, tuko na net, isikuwe tunaongea rumors. Unapata 5 days kitu bado imekatalia hapo kwa ziko 71,000 views.
Kwa account ya Obinna ama?
Kama kitu ulishoot nini iko na 100,000 views na ile iko inachapaga mpaka mita. Sasa unapata ni ukweli kati ya Oga Obinna na Dem wa Facebook, nyota. Nani alikuwa na nyota hapo?
Okay, mambo na nyota ni Mungu anajua. Hiyo ni kitu ya kwanza. Huwezi ona nyota na macho. Mimi ile kitu naweza sema, tuko na hii vibe. Kuna tu hata wewe tu kibinafsi kuna tu ule rafiki ukikutana na yeye damu inaingiana tu. Yaani ukienda mahali una feel tu uko comfortable, unaona?
Very
So I think ile nini reception vile ma audience walipokea Obinna na Dem wa Facebook ndo ilikuwa.
true.
Alafu pia Dem wa Facebook ni mtu ambaye alikuwa chini, unaona?
Okay.
So I think mafans walipenda sana vile na Obinna alishika Dem wa Facebook. So I think kuna wengine walikuwa tu wanapenda Obinna kutokana na ile favor alifanyia Dem wa Facebook. But hatuwezi sema kwamba because hata Dem wa Facebook sahii anajua kwamba Obinna amemsaidia sana.
Kweli.
Sana sana. So kuna tu kitu kama 50 ama 60% kuna tu wale watu wenye wana feel tu enyewe huyu jamaa amesaidia huyu. So mimi kama mimi personally mimi naonanga enyewe this man alisaidia Dem wa Facebook. So mimi nimejikuta tu nimependa Obinna, but kusema ati Obinna alikuwa anatumia nyota ya Dem wa Facebook, hiyo ni uongo, 100 plus 2.
Hiyo ni uongo.
Because kama sio Obinna hiyo nyota ya Dem wa Facebook bado pia ingekuwa tu chini. So hao watu ni kama tu 50-50 walisapotiana.
Juu Arigo, one thing you have to understand ni mkisema Oga Obinna alichukua nyota ya Dem wa Facebook, hiyo inamaanisha Dem wa Facebook ndiye ameweka Oga Obinna kwa limelight. See, that's a fact. But that's not the truth. Wacha tutoe hiyo segment yao.
But wanasema dem pia ako sawa, kuna upepo.
Tutoe hiyo segment.
Unajua mtandao ni upepo.
Hakuna upepo, it's a fact, hatujakata. Okay, acha tutoe hiyo segment yake. Oga Obinna angekuwa pali yako. Hebu tujiulize big question.
Maybe yes, maybe no.
It's not a story of maybe yes, maybe no. Oga Obinna ni msee mwenye amekuwa akijipush. Ni msee amekuwa akimaking the effort, amekuwa akiput in the work.
But the chemistry hata ulikuwa unaona kuna kikazi, kuna kwa na kuna negative energies na positive energies na luck na blessings.
Hatujakata, hatujakata. Yeah.
Sasa maybe the guy is good at tapping blessings. Unaona? Unapata nani si mkali maybe, lakini anajua the right people to work with.
Social media pia at some point we go with the comments of the people. Tuna feel huyu mtu amesema hii kitu, what if I try to do it?
Tebu tulizo wana Bangu Radio na tusiwaambie wasisahau kusubscribe.
By the way,
Wasisahau kusubscribe, tuko Facebook, YouTube, tuko wapi tena?
tuko Twitter,
Twitter nao tuko.
tuko TikTok.
TikTok tuko, unajua.
Yes.
So ni hii watu ambao wanafilaje?
Hey.
Ni partnership ya nani na waka?
Hapo chini kwa comment section kindly tupatie your view.
Kartelo versus Oga Obinna.
Dem wa Facebook versus Oga Obinna.
Mnahisi kwamba Obinna alikuwa anatumia nyota ya Dem wa Facebook? Yeah.
Itamata pia.
Usikose tuambie hapo na tutaki to dig deep, si ndio? Wacha tuachie hapo. Pia hao kila mtu ajiulize, alafu
But make sure ume subscribe, make sure ume like, make sure ume comment, make sure ume follow.
hiyo na usikose.
Tuta appreciate sana.
Half man half amazing.
Dramatic Dida.
Otorokei.
Yako.